Bana, Kahawa Gerezani Club, Mandala naye ni muhudhuriaji hapa amefika, lakini yupo na Pacome mwana Young Africans. Sisi tupo hapa kupiga story zinazohusiana na mpira wa miguu hususan ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Young Africans sasa hivi nguvu yao kubwa wameirejesha hapa ndani, achilia mbali wekundu wa Msimbazi Simba ambao wapo shirikisho. Tarehe 8 inazungumza zaidi, lakini tupo Februari. Leo ni tarehe 4, kesho kuna mchezo wa Young Africans dhidi ya Ken Gold, lakini tarehe 6 kuna mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa ardhi ya ugenini Manyara dhidi ya Fountain Gate. Hali yako iko vipi Mandala?
Nashukuru ndugu yangu.
Uko vizuri kaka?
Nashukuru. Niko vizuri je.
Asubuhi unaonekana kama mlegevu kaka.
Hamna, si asubuhi. Asubuhi tunaamka tumepasha pasha nini vizuri tu.
Bana, Kahawa Gerezani Club hapa. Nilikusikia unazungumza kuhusiana na mganga. Mganga anahusiana na nini na wewe?
Mganga yule tuachane naye. Mganga yule atatumika mechi ya dabi tarehe 8. Tumemwandaa tarehe 8. Yule tumemweka pembeni kidogo, kwa sasa hivi tunatumia ufundi tu wa kawaida uwanjani, ndugu yangu Jeff.
Kwa uwezo binafsi Simba hamna au ni nini?
Sio uwezo binafsi, sikiliza. Yaani ligi ni mbinu, tunatumia mbinu za kivita. Kwa hiyo kama mnapoamua kwenye mapambano kama haya, kama kuna yani kila mtu ana play part yake, si ndio? Kila mtu ana play part yake. Kama shehe anafanya ibada kwa ajili ya timu yake, kama mchungaji anafanya ibada kwa ajili ya timu yake, kama mganga ataroga kwa ajili ya timu yake. Yaani kila mtu ana play part yake. Kocha anafanya ufundi wake kwa ajili ya timu yake, shabiki atashangilia kwa ajili ya timu yake. Kwa hiyo kama kuna mganga anaweza akaisaidia timu, anaisaidia. Lengo ni moja, si kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Lengo letu ni hilo moja tu.
Moja.
Kwa hiyo wewe kama mwana Simba,
Kwa kwenye shirikisho mmejitoa, lengo linabaki moja.
sikiliza, tunaongea ndugu zetu walipo. Sisi hatuwezi kuongelea kimataifa kwa sababu hawapo. Yaani sasa hivi hatuwezi kuwa na wanayanga tukaongelea tena habari za kimataifa kwa sababu hawamo. Ili tuongee lugha moja na wanayanga itabidi ligi kuu.
Mnaongelea ndani.
Tuongelee kimataifa yumo sasa. Au zile jezi zao zile walizotoa mpya wanazivaa. Sasa hivi wanavaa jezi.
Jezi zipi walizozivaa?
Sasa wametoa za klabu bingwa zile.
Wamezivaa, wamevaa kwenye hiyo michuano ambapo wameishia.
Wanavaa kwenda wapi? Ndio nakwambia sasa hivi hawezi kuvaa kwa sababu hawamo. Hatuwezi kudiscuss masuala ya kimataifa au klabu bingwa kwa sababu hawamo. Ndio maana sasa hivi ukimhoji mwana Yanga anakuambia tarehe 8, tarehe 8. Sasa una uhakika tarehe 8 unafika na baki pointi moja hiyo hiyo, wakati kuna kiama hapa katikati. Wana mechi ngapi katikati mpaka wakutane na Simba?
Kwa hiyo unaamini kuna timu ambayo inaweza ikaifunga Young Africans?
Sio naamini, hao ndio wameanza ubaya. Sisi tunamaliza ubwela. Wao wametia milioni 50 kule. Sasa sisi mechi zao zote sisi tunacheza. Nisikilize, mechi zao zote sisi tunacheza.
Una uwezo gani wa kucheza?
Sisi tuna uwezo, sisi ndio kila kitu. Yaani sisi tuna uwezo, sisi ndio kila kitu. Wameanza ubaya, wametia milioni 50, milioni 50 yao imerudi, sisi tunamalizia na ubwela. Kwa hiyo kila mechi ya Yanga sisi tunatia mkono wetu. Mechi yoyote ya Yanga sisi tunatia mkono wetu. Hatuna wema umsimu, umsimu ni ubaya tu. Tushauacha wema muda mrefu. Ndio maana msimu huu mwana Simba, kama wewe shehe, sali sana kwa ajili ya Simba yako. Kama wewe mchungaji, fanya ibada sana kwa ajili ya Simba yako. Kama wewe mganga, roga sana, usiogope mtu. Yaani msimu hatucheki na mtu, sisi hatuogopi mtu. Mwenye kuroga anaroga, mwenye kusali anasali. Si lengo letu ubingwa wa nchi. Tunataka turudishe heshima yetu, the return of champion. Sisi hapa mabingwa halali ndio tunarudi kwenye nchi hapa.
Na unaona hiyo nafasi ya kurejea kwenye msimu huu?
So wewe uone kwani? So mimi naona wewe uone.
Mimi bado naona kuna
Kwani hii Simba sisi tulisema hii Simba tusitegemee ubingwa msimu huu, tusitegemee mazuri, mpaka sasa hivi anaongoza ligi nani? Ukimwona Yanga anaongoza ligi pale juu kama tu WhatsApp. Yaani Yanga sasa imekuwa WhatsApp. Hii WhatsApp yani.
kivipi?
WhatsApp si unajua kuna kile kipengele cha status. Inakaa tu dakika 3 imetoka. Wamekuja wenyewe pale juu. Kwa hiyo Yanga kama status, WhatsApp, sio status, WhatsApp.
Kwa hiyo Yanga kama
Yanga ni WhatsApp. Kwa hiyo kipengele cha status ndio cha kwao kinawahusu. Sisi ndio wenyewe na tunaiomba bodi ya ligi ibadilishe ratiba.
saa 24 tunatoka. Kivipi?
Ianze kucheza Simba. Yaani katika mechi za wiki ianze Simba. Kwa sababu akianza hawa kucheza anakuwa na makelele. Bora tuanze sisi tukae juu kule kule, kwa sababu tukicheza tunapita pointi 4. Yaani juu anakuwa hakai mpaka ligi inaisha. Kule juu hawakai mpaka ligi inaisha.
Kwa hiyo kumbe unaumia ile kupishana amekaa
Kupishana kwa sababu yeye akicheza sana kaa juu, sisi tuna mchezo mmoja, kelele kwa hiyo masaa matatu yale ya kukaa wao, kelele si hatulali. Sasa kelele si hatuzitaki zile.
Pacome, kinachomtesa huyu ni pressure, si ndivyo?
Naam. Na pressure hanayo kwa ajili aliko nyuma yake ni bingwa mtetezi.
Yaani Yanga ni bingwa mtetezi wa ligi ya makombe ya ndani yote. Kwa hiyo hawa waliko pale, pressure lazima iwe nayo. Kwa ajili gani? Sisi ndo mabingwa watetezi. Yaani huwezi kukaa hapa Simba akasema sisi tunataka ndo mabingwa watetezi wa ligi. Hilo swala halipo kwao. Sisi Yanga ndo mabingwa watetezi. Kwa hiyo hawa pressure lazima wawe nayo. Wao sasa hivi wanasema kwamba tunaomba tuanze kucheza sisi. Wakati mwanzo raundi ya kwanza walikuwa wanaanza wao, tunakuja sisi. Sasa hivi bodi ya ligi wamebadilisha, tunaanza sisi, pressure wanakuwa wanajamba jamba wao. Ila tunachowaambia sasa hivi, huu ubingwa hawatakuja kuchukua. Yaani kuna mashabiki wa Simba sasa hivi wanasemaje? Sisi msimu huu tunatengeneza timu, hatutaki ubingwa. Ila kuna huyu sasa hivi anategemea uchawi kila siku. Huyu anawaza ubingwa, ubingwa huyu hawezi kuchukua kwa Yanga Afrika.
Yaani anakwambia cheza zako acheze zake, lakini yeye kuna namna anacheza mpaka za kwenu.
Anacheza kwetu, uwezo wa kucheza kwetu huyu hana quality ya wachezaji kutegemea uchawi. Hawezi kuchukua ubingwa, huyu ana quality ya wachezaji. Huyu umeona sasa hivi analala kucha usiku anamwaza Aziz Ki. Aziz Ki sasa hivi wale mabeki wa Simba hakuna beki asiyomtia tobo. Yaani nakuhakikishia hakuna beki wa Simba ambaye hajamtia tobo.
Shemaloni ametiwa
Shamaloni katiwa tobo, yule Kapombe katiwa tobo, yule Shabalala katiwa tobo, mpaka Manula katiwa tobo. Hakuna beki wa Simba ambaye hajatiwa tobo.
hadi mlinda mlango
Mpaka mlinda mlango. Na kuna mtu ambaye amerudi sasa hivi anaifunga Simba kila mechi, anaitwa Max Nzengeli, asharudi kwenye fomu. Tunawaambia Simba ubingwa msimu huu wasitarajie, waendelee kutengeneza timu. Hawa timu ya kuchukua ubingwa hawana.
ya msimu
Msimu huu hawana timu ya kuchukua ubingwa. Yaani hao mikelele inapigwa pigwa. Tunachowaambia tarehe 8 ni mwezi wa Ramadhani inaanza, hakuna majini, majini hakuna, uchawi hakuna. Mwezi wa Ramadhani unaanza tarehe 1 mwezi wa 3.
mwezi wa tatu.
Kwa hiyo tarehe 8 inakuwa nini? Ramadhani, hakuna majini, wasitegemee uchawi, uchawi utakuwa majini wote wafanye kazi.
Kwa hiyo kama kufunga wafunge mwezi mtukufu,
Wafunge mwezi huu, na mwezi mtukufu kisha kuja majini yote afanye kazi. Kwa hiyo kumbuka msemaji wa Azamu alisemaje sisi kusema Yanga kwamba wana Yanga sisi tunawafunga kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, majini yafanye kazi. Kama hao wanategemea uchawi, Ramadhani majini wote wanafunga.
na waliwafunga kweli, kwa sababu mnatumia majini,
Walitufunga. Sasa kwa raundi hii hao si ndio wanategemea majini. Sasa majini yale Ramadhani hata kuwepo, sitegemee uchawi, tutawafunga kwa uwezo wetu na ubora wetu wa Yanga Afrika.
Mtatumia mlango sahihi.
Hakuna cha mlango sahihi, ubora wa wachezaji tutapita popote tunapopita pata kila siku, lakini hao uwezo kutufunga sisi hawana. Yaani Simba uwezo kutufunga Yanga Afrika hawana. Hii ni kelele tu, midomo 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 tu. Tunawaambia sisi tuna quality player. Yaani hao sasa hivi umeona hapa kwenye ligi humu mchezaji mwenye hat-trick yuko wapi?
Yupo Young African Prince Mpumelelo
Anaitwa nani? Wao wana mtu ana hat-trick mpaka sasa hivi.
hawana.
Sasa waendelee kukunya kunya mavi na Dube safari anaenda kuwaweka hawa safari. Hawana timu ya kutufunga sisi, hawa mikelele tu. Chemaloni anaitwa Magwaya, kila siku anachoma, waulize wenyewe. Magwaya Chemaloni kila siku anachoma. Kuna mechi sio choma Magwaya. Yule ni Magwaya na tunawaambiaje? Ni juzi ile Tabora mechi ya juzi. Tarudisha mbili. Watu wenyewe wale Tabora kwa vizuri. Yule kila siku anachoma. Sasa aendelee kuchoma, Max akichukua tunaweka. Tunawaambia mapema.
Nzengeli
Max kila siku mechi sana wafunga. Kwani wasemi? Kuna mechi ambayo hajawaweka Max. Sasa tunawaambia wao wanategemea uchawi, sisi tuna quality bora ya wachezaji na wachezaji wetu ndio wanaamua mechi. Sasa tutegemee uchawi. Hawa si hawana timu ya kuchukua. Na nakuhakikishia kaka, hawa hawana timu ya kuchukua ubingwa. Mashabiki wengine wa Simba kwamba sisi tunatengeneza timu, lakini huyu kutegemea anategemea uchawi, atafuata ubingwa. Ubingwa huwezi kuchukua na uchawi. Quality, una quality.
ni quality ndio inaweza kufanya maamuzi hiyo tarehe 8 ambayo wewe umefanya Pacome limtoke povu kweli kweli.
Sikiliza. Hiyo quality anaongelea yeye. Kwani mpira si mchezo wa wazi? Alafu mpira pia namba. Huyu anaongelea uchawi. Kama hajui mpira, kila mtu kama narudia maneno yangu. Kila mtu ana play part yake. Tukurudi kwenye namba, tuwachambue wachezaji mmoja mmoja wa Simba na Yanga wenye namba kubwa. Numbers.
Namba kubwa za nini sasa?
Namba za uwanjani kuanzia assist na magoli, yani kwa mmoja mmoja tuwachambue.
Moja moja.
Si ndio? Simba kuna wachezaji nadhani wawili wana magoli 7-7. Wawili.
Yeye kazungumzia haki.
Angoja, hat-trick kitu gani? Mtu hat-trick hadi sasa hivi afungi tena. Toka afunge hat-trick yako shamona anafunga.
Sasa kwenye huo mgao unataka kusema
Ngoja kwanza hapo hapo, ngoja. Kwenye hat-trick yake toka afunge hat-trick ulimuona anafunga?
amefunga.
Ipi?
Kwani Dube kafunga, umefika kufunga.
Mechi ya ligi? Wapi? Nimeuliza swali hivi, hiyo hat-trick yake kwenye ligi toka aifunge, sasa alifunga kwenye ligi.
Alifunga kwenye,
Ulimuona wapi tena anafunga?
nimemuona hapo kwenye hat-trick.
Wapi? Hamna, toka hat-trick huoni tena kufunga. Hiyo ni steka kubahatisha. Wamemchukua kwa miamko tu. Hapa hamna steka. Dube kaletwa Yanga ile aisaidie Yanga. Lakini sasa hivi Yanga ndio inamsaidia Dube.
Yaani Yanga inapata hasara kwa Dube, sio kuisaidia Yanga. Striker anaingia kwenye goli mechi 4 hana hata goli moja. Alafu nasema striker alifanywa maombi, alipata magoli ya Kwani Musa ya maombi, basi shughuli imeisha. Wewe unafanywa maombi usiku unaenda kitambaa cheupe kutembea na wadada. Mungu anakulani. Dube ana laana kubwa. Unajua ndugu zetu hawa kitu kinachoua hawa ni laana. Hawa Yanga kilichowakuta laana, na laana itawatafuna. Sikiliza.
Wamelaaniwa na nani?
Hii Simba, nisikilize. Simba umeona? Kwanza ukitokea shabiki wowote kutoka nchi yetu ya Tanzania, ukiongelea vibaya Simba, unatakiwa kwanza ushtakiwe, kwa sababu sisi ndio wenye dhamana kubwa kwenye nchi. Taifa linapata furaha kwa ajili ya Simba, taifa inapata furaha kwa ajili ya Simba. Mama Samia Suluhu Hassan anapata furaha kwa ajili ya Simba. Yeye ndio katuamini sisi wanaye tunaitendea haki mpira wetu, kwa sababu sisi ndio pekee kutoka Afrika Mashariki tumeubeba mpira na kwenda kutangaza Tanzania. Kutoka Tanzania hapa kuna timu nyingine?
Simba Sports.
Jibu, kuna timu nyingine?
Simba Sports.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatuamini sisi hapa tunaitetea haki mpira wetu sisi. Hawa wanakuja kuizofisha Simba. Ukizofisha Simba sasa umezofisha mpira Tanzania. Kama ajui Engineer Hersi anapewa kandarasi yake kupewa kule ofisi yake, kipengele namba 6 kimeandikwa. Kama unataka ofisi Engineer Hersi uwe rais wa vilabu Tanzania, unatakiwa usaini ukubali Simba wawe bingwa Tanzania. Engineer kasaini kakubali uje ubishe huyu.
Wewe hiyo umeipatia.
Mimi ndio tunajua sisi tuko ndani. Sisi tuko ndani sisi. Sisi tuko ndani. Engineer Hersi kabariki Simba wawe bingwa. Uje ubishe wewe. Nampa fact huyu mdogo wangu.
Hicho kipengele cha 6 kilikuwa kinahusiana na nini?
Kinahusiana katika mkataba wake na Kafu.
Kwani wameingia mkataba?
Mkataba umeingia, si rais wa mwenyekiti wa vilabu. Kwa hiyo lazima usaini kandarasi, lazima usaini kandarasi.
Sasa mkataba unakuja
Engineer kakubali Simba wawe bingwa.
kumbe ni kandarasi.
Kandarasi. Na anadumu miaka mwaka mmoja sikapewa kwa ajili Yanga drop.
Anahudumu kwa miaka mingapi?
Kwa hiyo ni wafungue kidogo akili waelewe. Ujue Kafu wana kawaida moja kuangalia mpira wa nchi fulani unapanda kiasi gani, kwa sababu Waarabu hawautakii mema mipira ya watu weusi sisi hapa. Kwa hiyo wakaangalia Tanzania timu inayokuja kwa kasi sasa hivi Yanga, kwa sababu imecheza shirikisho, kwa sababu imecheza shirikisho, kwa sababu imecheza robo finali.
Makofi jamani Yanga, mbona mpige makofi? Kuja kwa kasi ni Yanga kabisa.
Tunaiua vipi timu? Nisikilize.
Sasa kose vipi?
Nisikilize, tunaiua vipi timu? Tunachukua mfano miaka 4 nyuma kwa Baba Gonzalez. Baba Simba kwa anafanya vizuri, wakaiona Simba anafanya vizuri, wakamchukua Baba wakaenda kumpa cheo, Simba ikapotea. Wakaangalia Yanga inafanya vizuri, tunafanyaje tuipoteze? Wakamchukua Engineer Hersi amempa cheo, Yanga ilipotea. Yanga imeenda robo.
Sasa kipindi anachukuliwa Barbara Gonzalez, Simba iliporomoka wapi? Kama
Hili ni kuonyesha Jefu, Simba ilikuwa inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, inafika robo finali mara nyingi. Waarabu wakaangalia hii Simba itakuja kuwa timu tishio, tunaiuaje? Wakamchukua Miquissone, wakamchukua Chama, wakaangalia CEO wa Simba ni Baba Gonzalez ambaye anasababisha Simba ifanye nini vizuri. Wakamchukua kaenda kumpa cheo cha Magumashi, Simba ikaja ikapotea. Wanaangalia Yanga inakuja kwa kasi, tunaiua vipi pale kuna engineer anasababisha Yanga ifanye vizuri. Kile cheo cha mwenyekiti wa vilabu kilikuwepo hakuna. Kile cheo kimeundwa kisiasa ili kumtoa engineer kumpeleka Kafu ili kuipoteza Yanga itoke. Siku ya wiki ile wiki ya Yanga inaenda kucheza robo finali, ndio wiki engineer anatoa barua kupewa ofisi wapi? Kule Kafu. Engineer anakuwa na sasa za kuanza ofisi, anaiacha Yanga inaenda kutolewa kwa Mkapa pale. Kwa hiyo Kafu wapo katika jitihada ya kuidondosha Yanga. Iko kubali sikubali. Kama una dimbili huwezi
Pacome
Naam.
kuelewa.
amekubali Yanga ina timu inao umesema inakuwa kwa kasi.
Kwanza mashabiki wa Yanga tupige makofi kwa kufurahi kwamba Yanga wako vizuri, makofi kidogo. Yeah. Yanga Afrika ndio timu ambayo inaogopeka barani Afrika kwa sasa hivi. Timu yenye quality player. Yaani ukizungumza wachezaji wenye quality player wako Yanga Afrika. Hao wenzetu wanarukaruka. Utaona wachezaji wa kucheza kwenye mashindano ya kimataifa. Wanarukaruka. Wewe unaona hapa nakwambia kila mwaka sijui mpaka Gonzali wanafikia robo robo robo. Kila siku wanafikia robo na waza robo robo ndo nini? Waza ubingwa, watu wakuelewe. Yaani kichwani sasa hivi mshabiki wa Simba awaze ubingwa, usifikirie robo. Unawazaje robo? Sisi wana Yanga tumetolewa, tunakubali kabisa tumetolewa klabu bingwa, lakini kwa mtazamo wetu na timu tuliyokuwa nayo huku kwenye ligi hakuna kutusumbua. Haya maneno tu wanaongeongea, wanajua kwani tuliokuwa na sisi sio ya kuwafananisha na hawa. Hawa wanarukaruka tu, sijui wanazungumza Ateba. Ateba ukifananisha na Mzize wana magoli sawa. Ateba si mchezaji wa nje na Mzize mchezaji wapi?
Hapa mzawa.
Ana goli ngapi? 7. Na huyo Ateba ana goli ngapi?
Na huyu naona kwamba yani na goli zenyewe za penalti. Mzize ana goli la penalti hata moja na goli 7. Mchezaji wa ndani. Kwa hiyo tunawaambia kabisa hawa timu yao ile sasa hivi wanajiungaunga. Ukikutana na mashabiki wanaojielewa Simba wanakuambia sisi timu yetu tunajitengeneza. Tunaitengeneza. Ila kwa ajili huyu mtegemea uchawi, huyu ni mchawi.